Wapendwa katika Bwana, ninawasalimu. Ninamshukuru Mungu wetu sana kwa kuniwezesha kufika siku ya leo. Ni kwa rehema zake, kwa upendo wake, kwa huruma zake. Sio kwamba mimi nimefanya maajabu, lakini ni neema yake tu. Neema yake inatuma tunaishi. Kwa siku ya leo kuna maneno ambayo yamenijia moyoni mwangu ili kuhimiza Wakristo, ili kuonya na kushauri. Swali ambalo ninalo kwanza kwako mpendwa, kukuuliza, je, tangu umeokoka, tangu umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako kikamilifu, kikamilifu kweli kweli, je, sikiliza mzuri mpendwa, je, uliwahi kufunga milango yote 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 ambayo ulifunguliaka adui, ambayo ulifunguliaka shetani? Ujiulize, tangu uko mdogo ukakomaa, mambo uliyoyapitia, mambo uliyoyafanya na jinsi mpaka wakati ulivyompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, ukazaliwa mara ya pili, ukakuwa kiumbe kipya, ukazaliwa mara ya pili. Lakini je, unakumbuka kama milango yote uliyoifungua uliifungaka? Hiyo ni swali. Sababu kama kuko mlango ambayo ulifunguaka bila kuifunga, kuna siku moja, ingawaje umekwisha kuzaliwa mara ya pili na katika Kristo umekuwa kiumbe kipya, haufanyi tena mambo ya zamani uliyoifanya katika giza. Haujiungi tena na watu ambao ulikuwa unajiunga nao katika maisha ya zamani. Tuseme ulikuwa ukitumika katika kazi fulani, katika ONG fulani, katika muradi fulani. Ulisemaka hayo mambo nimeyatoka ndani, sifate tena. Ukakuwa katika yengine ngambo na ukaanza kumtumikia Mungu kikamilifu. Lakini je, hiyo milango ambayo ulikuwa ukitumika ilikuwa ikikuingizia tuseme pesa, ilikuwa ikikusaidia, lakini kinyume ya mapenzi ya Mungu, je, ulifungaka? Je, uliendaka ukaandika ukasema mimi sitaki kukua tena hapo, msinitafute tena? Je, wale marafiki ambao ulikuwa ukishirikiana nao katika ulimwengu wa zamani walikuwa ukikwambia mambo yasiyofaa, je, ulikata kabisa, hauna tena mawasiliano nao katika mambo ambayo wanaweza kukuambia yasiyomcha Mungu? Kwa nini nauliza hivyo? Sababu kama ulifunguaka mlango, ndugu yangu, na haukuifungaka, siku moja, siku moja adui atakuchomokea. Siku moja adui atakutilia mitego. Siku moja utaanguka katika mtego wa movu. Tuseme kwa mfano, hapa unakuja unafungua mlango. Unafungua mlango, unaishi mule, unaishi mule, unaishi mule mpaka pa kumwisho unasema nimempokea Kristo. Mlango umekwisha kufunguka, nimempokea Kristo. Kisha unaacha hivi vyote unaenda. Unaenda. Lakini kama hii mlango ingali inabakia wazi, huyu adui mwenye iko mwa hivi, siku moja ataanza kuonesha vya mingi, utakuwa mu vya mingi mwa hivi vilipitaka. Kama hii mlango uliacha wazi. Ya muhimu ni mlango naye, ingawaje hakuna tena kitu hapa, kuifunga na kuenda. Na kuenda, usiache mlango wazi.
Ingawaje adui iko huku mbele, usiache mlango wazi, sababu siku moja utalia ndugu yangu, siku moja utapata magumu ndugu yangu. Ndio maana tunakuwa tunaona safari inakuwa ngumu, safari inakuwa mrefu. Unasema mbona mimi nimezaliwa mara ya pili? Mbona nimempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu? Mbona mambo ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya? Lakini kwa nini niko naonaona hivi vya zamani? Kwa nini ningali na viwaza parfois? Kwa nini? Kwa nini? Kumbe haukukata kabisa, banasemaka kitofu, haukukata, haukufunga mlango. Na kuna kijana mmoja alikuja akaniambia siku moja kusema eti mama, unajua chungu ya shetani haikuwaki na mfuniko. Haikuwaki na mfuniko. Maki mambo yake yote ukishatia ikishakuwa mchungu vile ni kila kitu vyenye viko ndani ya chungu vinakuwa vinatoka, vina moshi na pande na, lakini kama mfuniko iko unaifunga na unasabu, havitarudia tena. Hiyo ndiyo neno niliyokuwa nayo kwa siku ya leo. Sijui kama mimi nakufasiria vizuri. Nasikia kama vile hauelewi vizuri. Lakini umuombe Mungu akusaidie, akufunulie, akuambie milango gani ambayo nilifunguaka sijafunga. Kwa mfano wa mwisho nitakwambia kuna ndugu moya aliyekuwa katika association fulani. Wakati wa mbele hajampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, tuseme wakati wa mbele na hajazaliwa bado mara ya pili. Basi wakati alipozaliwa mara ya pili akajulisha wengine, akawajulisha, akawaambia mimi sitaki tena kutumika pamoja na ninyi, sitaki tena kuingia katika mambo tunayoyafanya. Sijasema kama kutumika katika association ni vibaya, hapana. Au katika ONG unaweza ukatumika ndani na unabaki mkamilifu. Lakini ni kama hiyo association haikuwa kabisa kumustari. Akawaambia mniondoe. Wakasema okay, tunasikia. Sasa huyo mtu akatoka akaanza kumtumikia Kristo vizuri tu. Kisha kwa mwisho miaka mingi kapita kabisa, anajuaka siku yake tena kule. Kisha wanakuja kumwambia ya kuwa ile association iko na problemi, iko na shida. Akasema lakini wakamwambia unajua kama wenjo kama vile president wa ile association. Akasema mbona mimi nilitokaka zamani, kwa nini mungali mnanitia humo? Ase ndio jina yako ndio libakiaka na njoo vile. Sasa wewe ndio unapaswa sasa kutetea hii association. Usile mtu akasema nitaitetea namna gani? Mimi sijui hata gisi vinakuaka, sijui gisi mambo inaendaka, sibifuatiliake tena, sibikwake tena. Huyo mtu akapata uchungu sana, sababu ilikuwa vita vikubwa na vikali. Akamulilia Mungu akasema, Mungu wangu, wewe uko shahidi, unajua siku yake tena kule. Kwa nini wananitilia haya mambo? Kwa nini ningali tena ndani? Akakiona kumbe ile mlango hakuifungaka. Hakuifungaka, liwezeka binaishia pale, kumbe hakuifungaka officiellement. Inamubidi kuandika kusema mimi msinitaji tena kati yenu, siko tena, na binaandikiwa binakuwa kabisa sawa pale, ile mlango inafungiwa. Ndio maana watu wengi wako na milango yenye inafunguliwa na hawajui. Kwa hiyo ninaomba ndugu yangu, umuombe Mungu Roho Mtakatifu akuongoze na kufungulie na kufunulie ni mlango gani ambao haukufungaka maisha yako, ambayo wewe unasahau, ili upate kuifunga na kukua huru kweli kweli. Basi Mungu akubariki na Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante Yesu.